Zuchu aliwahi kutuambia bana, wewe unachezewa ukimaliza kwenda, hatuachani kisa ujinga. Bana, ninaenda kuamini kupitia video hii ambayo unaenda kuiona hapo, kwa sababu siku za hivi nyuma bana, kulikuwa na mgogoro mkubwa ambao umewahusianisha watu hawa wawili, watu wakidai kwamba inawezekana ikawa ndo mwisho wa penzi hili. Siku za nyuma tu nikukumbushe, Zuchu aliwahi kusema yeye ni king'ang'a kweli kweli, na moja ya tukio ambayo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia ni lile kwenye documentary ambayo inahusu Young Africans and Famous. Akasema yale mabusu ya Fantana ni kitu ambacho kilimkwaza kweli kwa kweli. Lakini siku ya juzi hivi nikukumbushe tu, kulikuwa na binti ambaye amezua zogo kweli kweli mitandaoni akidai kuwa Diamond Platnumz alikuwa ni mpenzi wake na amemwacha kwa sababu alikuwa hamlipii kodi na vitu vingi kwamba Diamond alikuwa havitekelezi kwa hiyo binti, akidai kabisa kwamba amewahi kushika hata ujauzito wake. Sasa watu walidai kuwa Diamond Platnumz amejichomea mwenyewe nyumba yake moto, yaani kama kwa penzi lake na Zuchu haliwezi kuendelea tena, maana hata duru zilikuwa zinadai kuwa Zuchu alikuwa ni mtu ambaye analia kweli kweli, ni mtu ambaye ana mawazo kweli kweli, mtu ambaye amegalagala chini kweli kweli. Lakini usiku wa kuamkia leo kulikuwa na event moja ambayo kubwa sana ikimkutanisha mpenzi wa Jux au mke halali wa Jux, it's Priscilla kutokea nchini Nigeria. Wamekuwa wakishika chats katika mitandao ya kijamii kwa kiwango kikubwa hivi sasa, kwa sababu wamekuwa na sherehe ya mara ya mwisho ya ndoa yao ambayo imewakutanisha watu hao wawili, wapenzi hao, wakienda kusherehekea mapenzi yao ya kwamba wanaenda kuwa sasa mke na mume halali, wanaenda kuwakutanisha ndugu jamaa na marafiki ili wakapate kusherehekea. Diamond na Zuchu walikuwa ni mmoja wa wahusika ambao wamealikwa katika hafla hiyo, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Kama ambavyo unaona hapo, wameonekana ni watu ambao wanafurahi, ni watu ambao wana vibe muda wote. Huwezi kuhisi kabisa kama ni watu ambao walikuwa na mgogoro siku za nyuma au na walikuwa na ugomvi ambao huwezi hata kabisa ukachukulia ni kitu cha kawaida. Wanaonekana wana vibe, wanacheza mapiano yao, wanafurahia, mapenzi yamerudi. Wanasema wapenzi wakigombana, wewe chukua jembe ukalime, kwa sababu Diamond aliwahi kusema wewe utamwambia mpenzi wangu kitu fulani wakati amevaa nguo, sisi tunaongea tukiwa hatujavaa nguo kabisa. Kwa hiyo maneno yako yanaishia kwenye nguo tu, sisi tunaendelea na mambo yetu yakiendelea kama kawaida. Hayo alikuwa anamwambia maneno hayo ni Fantana. Sasa Zuchu nahisi amemkuta hayo hayo baada ya kuambiwa maneno mengi, mitandao ikishika kweli kweli kasi kwa huyu binti anayekwenda kwa jina la Rita. Hivi sasa penzi lao limerejea bana. Mimi niwatakie tu wakati mwingine mwema. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uendelee kuwa karibu na Locha Media. Mpaka wakati mwingine.
Akiwa na mpenzi wake.